Preached the gospel.
Alihubiri Injili kwa ujasiri.
He began to share the testimony of Jesus.
Alianza kuhubiri na kushare ushuhuda kwa ajili ya watu wengine.
In the night, he will not fear again.
Usiku hakujificha tena kuwa na wasiwasi.
He will be praying boldly.
Aliomba kwa ujasiri sana.
The power of the Holy Spirit
Nguvu ya Roho Mtakatifu ilikuja kwa ajili ya wale wanafunzi.
came upon the disciples. They did not fear witches again.
Hakukuwa na hofu tena katikati yao.
No more fearing of witches.
Hakukuwa na hofu tena ya wachawi,
Because power came on
kwa sababu nguvu ilikuja juu yao,
and they became mighty people.
Na walikuwa watu wenye nguvu sana.
Nguvu, nguvu, walikuwa na nguvu.
Nguvu, walikuwa na nguvu, Ndio.
Ndio. Walikuwa na nguvu.
Yeah, walikuwa na nguvu.
Abada, brada, bada, bada, bada. You are today power will come on you.
Leo nguvu itakuja juu yako.
And you will go home no and no more fear.
Na utaenda nyumbani ukiwa huna hofu yoyote.